Mtazamaji wa Dimbani ya TV3, kama ilivyo ada, tunakuletea watu mbalimbali kunako tasnia ya soka hapa nchini, na leo hii tupo na afisa habari, wengi wakisema msemaji, mimi namuita afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa Sugar kama mnavyofahamu imepanda kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao 2025-26. Huyu si mwingine ni Tobias Kifaru ambaye tunazungumza naye mengi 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 kuhusiana kubwa. Tutaangalia suala la hamasa kwa maafisa habari ambayo inapelekea hata kujaza mashabiki katika mechi zao mbalimbali, na tunafahamu kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 na ndio yeye pia hutoa hamasa kwa wachezaji kuweza kufanya vizuri na kutoa kilicho bora kabisa. Tobias, nikukaribishe TV3.
Asante, nimekaribia.
Kwema, kwema kabisa.
Kwema sana.
Watu walikumisi kwenye ligi kuu, walikumisi sana.
Nipo nilienda kufanya utalii tu kwenye championship.
Ha? Kwa ile tunaita utalii.
Utalii, nimejifunza vitu vingi kule na nimerejea kwenye ligi kuu.
Kwa useme karibu kwenye ligi kuu.
Asante.
Ukiwa kama afisa mmoja wa maafisa habari hapa nchini ambao wameendelea kuweka hamasa kunako ligi kuu kwa kipindi kirefu, NBC Championship tukizungumzia kwa kipindi hiki, lakini kwenye ligi kuu unafahamika pia ukileta ile hamasa kuita mashabiki. Hivi ni kipi ambacho huwa mnakizingatia katika kuhakikisha kwamba mnavuta zaidi mashabiki?
Kwanza ni jukumu letu. Na unapopewa majukumu ya kuisemea klabu lazima uelewe mipaka ya kazi yako, maadili ya kazi yako na kitu gani ambacho wewe utawashawishi mashabiki kuja kuangalia mchezo wako na timu pinzani. Unajua mpira biashara, na mpira ni biashara.
Ndio.
Nimekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana sana, na mimi kwangu najivunia leo hii napata kusema nanyi, binti zangu, watoto zangu, na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata afya njema kwa umri ambao nimetumikia Mtibwa kwa muda mrefu. Nimejifunza mengi na nimepitia mambo mengi. Msemaji mtu muhimu sana, sababu kwanza msemaji unatakiwa utengeneze mahusiano mazuri na vyombo vya habari nchini na wanahabari nchini. Uwavute wale watu wa habari, uwe nao karibu, ili mimi wewe kazi yako ni ithamini na wewe uthamini kazi yangu.
Ndio.
Na wanachotegemea Watanzania ni kuona mtu wa habari anawasiliana na msemaji na Watanzania kupata habari njema zinazohusiana na masuala ya michezo. Kwanza ni kivutio kikubwa ambacho kinatoa taarifa, msemaji ni kutoa taarifa kwa walengwa wale wapenda mpira nchini, kutamba, kuwavutia, uwezo wachezaji wako, benchi la ufundi. Nimefanya hivyo toka mwaka 1985
Kipindi kirefu
na ndiyo msemaji wa kwanza niliotengeneza jambo hili
toka 85 mpaka sasa hivi kama miaka 40.
mpaka sasa hivi. Alafu nikwambie faida nyingine kwamba inawezekana usiamini, lakini amini. Ndio mtu pekee niliyeunda klabu ya soka ya Mtibwa.
Hongera kwanza tukwambie.
Asante. Nimeunda na baadaye kutokana na majukumu mengi nikawa sasa mtendaji, mshauri, mambo chungu mzima. Jina la usemaji hata silielewi wala hakunipa mtu ndani ya Mtibwa.
Ilikuja tu
Ukiandikiwa umeandikiwa.
kabisa.
Hakuna barua iliyonithibitisha wewe sasa tunakuteua kuwa msemaji wa klabu. Limeibuka tu hili jambo muda mrefu sana. Na Wakati nikisemea Mtibwa, wakati iko ligi daraja la 4, napambana daraja la 3, la pili, mpaka tunafanikiwa kucheza ligi. Hakukuwa na ligi kuu mwaka 1995 wakati sisi tukipanda. Kulikuwa na ligi daraja la kwanza nchi nzima, ndio ligi kubwa.
Ndio.
Na nikuhabarishe tu kwamba ligi kuu, mfumo wa ligi kuu umeanza mwaka 1998.
Baada ya 90 kwa 98, miaka 8 mbele.
Ndio. Kwa hiyo nimekuwa nikifahamu mengi na nimechangia kukua kwa mpira wa Tanzania.
Hongera.
Nimechangia kukua kwa mpira wa Tanzania. Leo wapo vijana wangu wengi wamekuwa wasemaji wa vilabu kadha wa kadha nchini.
Ndio.
Nimekuwa nikiwaangalia na tega sikio. Nimekuwa nikiangalia wakifanya kazi zao. Nafurahi, kwangu mimi ni faraja kubwa. Baadaye 2000 na sikumbuki, shirikisho la mpira nalo likasema hapana bwana, tuwe na wasemaji na vilabu vyetu na taasisi yetu.
Vya kusemea klabu. Na ukiwatazama maafisa habari wanaozungumzia sasa hivi klabu au ambao wapo, unahisi wanachangia kwa kiasi gani kukuza soka la Tanzania?
Niko wapo wanafanikiwa, lakini sijafurahi na matukio ambayo yapo yanaibuka mara kwa mara. Sijafurahi.
Matukio kama haya yapi?
Kwa nini upewe adhabu na shirikisho la mpira wa Tanzania? Hili jambo huwa linanikera nikiona mmoja vijana wangu anapewa adhabu na shirikisho la mpira la Tanzania.
Lakini si anakuwa amekiuka zile kanuni zilizowekwa.
Ndio, milango iko wazi kwangu, milango iko wazi kwangu, waje au waniite, mzee, tunakosea wapi? Nini tufanye?
Okay.
Usiwe tu sababu mimi niko shamba kule naisemea Mtibwa kule kilomita kadhaa wa huko mjini, basi ukajiona bora. Maisha yako yatakuwa mafupi sana. Na katika maisha yangu nimeona watu wakibadilishana, kama wakibadilishana wasemaji hawadumu sana, hawadumu sana kwenye vilabu vyao.
Ndio.
Na mimi hiki kitu kinanikasirisha. Natamani waige mfano wa mimi, sababu sijui Mwenyezi Mungu aliniweka tu duniani niwe msemaji.
Miaka 40 tangia Mtibwa ianze mpaka sasa hivi.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufanya ili wasemaji wanatakiwa wajibike ipasavyo kwenye vilabu vyao.